Wa Uganda Robinah Nabbanja ameiomba serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuona uwezekano wa kuondoa kodi kwa baadhi ya biashara zinazotoka nchini Uganda kama ambavyo serikali ya Uganda imeondoa kodi kwa wafanyabiashara wa mchele kutokea Tanzania ili kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Nabbanja ametoa ombi hilo jijini Dodoma baada ya kutembelea kiwanda cha mbolea cha Itracom. Amesema ili kukuza uchumi wa nchi za Afrika ni lazima ufanyike uwekezaji mkubwa hasa katika teknolojia na elimu ili kuwajengea uwezo wakulima na wafanyabiashara kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija, ambapo amehimiza nchi za Afrika kuondolewa vikwazo vya kikodi. Mwenyekiti wa ugeni huo, Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Selemani Jafo, amesema vikao mbalimbali vitaendelea kufanyika vinavyohusu ombi la Uganda kupata nafuu ya kodi kwenye baadhi ya biashara.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema jeshi lake linaendesha operesheni kali dhidi ya wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda baada ya kundi hilo kuteka maeneo mapya mashariki mwa nchi. M23 imeendelea kusonga mbele ikitwaa wilaya mbili za Kivu Kusini baada ya kuwashinda wanajeshi wa Kongo katika mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Tshisekedi amelalamikia kuzorota kwa usalama na kuilaumu jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kuchukua hatua kushughulikia mzozo huo unaozidi kuchacha. Ameonya kuwa mashambulizi ya M23 yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi wa kikanda huku hali ya kibinadamu ikizidi kuzorota. Wakuu wa mataifa ya Afrika Mashariki waliokutana kwa njia ya video jana usiku wametoa wito wa kusitisha mara moja vita hivyo na kuitaka serikali ya Kongo kufanya mazungumzo na waasi hao.
Na watu 45 wamekamatwa magharibi mwa Afrika katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kwenye operesheni iliyolenga mitandao inayofadhili ugaidi na usafirishaji dawa za kulevya. Polisi ya kimataifa Interpol yenye makao yake mjini Paris, Ufaransa, imesema waliokamatwa ni pamoja na mtu anayeshukiwa kuwa na mwanachama wa kundi lililojiita Dola la Kiislamu. Alitiwa nguvuni kwenye mpaka kati ya Mali, Niger na Burkina Faso. Mwingine ni raia wa taifa moja la Afrika Kaskazini anayeshukiwa kuwa na dhamira ya kusafiri kupitia Ulaya kwenda kujiunga na kundi la ISIS nchini Syria. Kwenye operesheni hiyo, dawa za kulevya aina ya kokeni zenye thamani ya dola milioni 50 zilikamatwa nchini Cape Verde na aina nyingine za dawa za kulevya zinazosisimua mwili zilikamatwa Burkina Faso. Interpol imesema operesheni hiyo ni hatua muhimu ya kuvuruga mtandao wa uhalifu wa kupangwa kusitisha uthabiti wa juhudi za kuimarisha amani na kuleta maendeleo kwenye eneo la Afrika Magharibi.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Wanamgambo wa Kipalestina Hamas wamemwachia huru mateka wa kwanza miongoni mwa wanane wanaotarajiwa kuwakabidhi kwa Israel hii leo katika awamu ya tatu ya kubadilishana mateka na wafungwa baina ya pande hizo mbili. Mikanda ya video imeonyesha wanamgambo waliofunika nyuso zao wakimwachia huru mwanajeshi wa Israel Agam Berger na kisha kumkabidhi kwa wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika tukio lililofanyika kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. Kwa jumla wa Israel watatu pamoja na raia watano wa Thailand wataachiwa huru hii leo tangu walipotekwa nyara Oktoba 7 mwaka 2023 wakati wa mashambulizi ya kundi la Hamas ndani ya ardhi ya Israel. Katika awamu hii ya sasa ambayo ni ya tatu tangu kutiwa saini makubaliano ya kusitisha vita ukanda wa Gaza, wafungwa 110 wa Kipalestina nao wataachiwa kutoka jela za Israel wanakozuiliwa.
Na mwanaume mmoja raia wa Iraki aliyefanya matukio kadhaa ya kukichoma moto hadharani kitabu kitukufu cha Waislamu Qur'ani nchini Sweden amepigwa risasi na kuuawa karibu na mji mkuu wa nchi hiyo Stockholm. Salwan Momika ambaye alikuwa mkimbizi kutokea Iraki na mwanaharakati aliyopinga Uislamu ameuawa saa chache kabla ya kufika mahakamani kusikiliza hukumu juu ya kesi aliyokuwa ikimkabili kuhusiana na matendo yake ya kukichoma moto Qur'an. Mwaka 2023 mwanaume huyo alifanya matukio kadhaa ya kuzichoma moto na kuziharibu nakala za Qur'ani katika kile alichosema kuwa ni kukilinda jamii ya Sweden dhidi ya mafundisho ya kitabu hicho cha kidini. Matendo yake yalizusha ghadhabu na ukosoaji kutoka mataifa mengi ya Kiislamu, na wakati mwingine mamia ya watu waliandamana kulaumu matukio hayo.
Polisi imesema watu watano wamekamatwa kuhusiana na matukio na mauaji hayo.
Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo ameagizwa kuangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji nchini. Uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala kuzinduliwa Februari mosi badala ya Januari 31, 2025. Katika habari za biashara umesikia Waziri Mkuu wa Uganda Robinah Nabbanja ameiomba serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuona uwezekano wa kuondoa kodi kwa baadhi ya biashara zinazotoka nchini Uganda. Na katika habari za Afrika umesikia Rais wa Kongo amesisitiza kuwa wanajeshi wake wanapambana vikali kurejesha maeneo yaliyotawaliwa na waasi wa kundi la M23. Na kimataifa umesikia Hamas yamwachia mwanajeshi wa Israel.
Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari jioni hii. Kwa niaba ya Zuhura Mwinyi, mimi
Na kupeleka katika habari za biashara.